Serikali imesema kaunti 22 bado zinaathirika zaidi na ukame. Waziri Rebecca Miano aidha amesema familia 14,300 zilipokea msaada wa chakula mwezi Disemba mwaka 2022. Helen Aura amehudhuria kikao hicho na sasa tunaungana naye kwenye upande mwingine wa studio. Helen, kipi kingine waziri amesema?
Basi Nuru, tukiweza kuangalia swala hili la baa la njaa, huenda janga hili la njaa likaendelea kufuatia jinsi ambavyo waziri wa Afrika Mashariki Rebecca Miano aliweza kutangaza leo na kusema kuwa huenda swala hili la baa la njaa litaendelea kuendelea kwa muda. Na tunajua Nuru, swala hili la baa la njaa limeendelea kwa muda, limeathiri watu milioni 4.3. Na kufikia sasa tunaweza kujua tumeweza kushuhudia mvua, rasharasha za mvua katika kaunti mbalimbali, lakini washikadau wanasema bado mvua hii haijatosha na huenda kaunti sasa 22 zimeathirika zaidi. Waziri Miano aliweza kutangaza zaidi na kusema kuwa kwa sasa kaunti 9 zikiwemo, nikiweza kusoma, Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui na Kajiado ndimo kaunti ziko katika hali ya tahadhari ya juu zaidi, na huku zingine 13 zikiwa zimo katika hali ya tahadhari ambayo si ya juu haswa, na kaunti hizi ni Garissa, Lamu, Narok, Tana River, Makueni, Tharaka Nithi, Baringo, Laikipia, Meru, Taita Taveta, West Pokot, Nyeri na Kwale. Na Nuru, pia tumeweza kuangazia leo ambapo waziri wa Afrika Mashariki Rebecca Miano aliweza kutangaza kuwa na kusema kuwa kufikia sasa serikali ya Kenya bado haijaweza kuripoti visa vyovyote vya vifo, na watoto sahi ambao wameathiriwa na utapiamlo ni 960,000. Lakini nikiweza kurejelea suala hilo la serikali kusema kuwa hawajaweza kuripoti visa vyovyote vya vifo, tuliweza kuangazia kuwa katika kaunti Nuru, mtu akienda kwa ground kwenyewe kumekuwa na visa hapa na pale ambapo machifu waliweza kuangazia kuwa kumekuwa na visa vya watoto ambao pia wameweza kufariki kufuatia janga hili la baa la njaa. Lakini kwa upande wao serikali bado inasema kuwa hawajaweza kupata ripoti mwafaka za kuweza kusema vifo hivi ambavyo vimeripotiwa kuwa vimekuwa kwa sababu ya baa la njaa, bali vimekuwa vifo vya kutokea visa vingine zaidi. Na pia tunaweza kujua visa hivi, baa hili la njaa pia Nuru, limeweza kuathiri wanyama wa pori zaidi ya milioni 2. Na leo Waziri Rebecca Miano aliweza kutangaza kuwa wizara mbalimbali zimeweza kushikana pamoja ili kuweza kuhakikisha kuwa wanyama wa pori watahifadhiwa kwa njia mwafaka, kwa sababu tunaweza kujua wanyama wa pori ni njia moja ambayo Kenya inaweza kutegemea ili kuweza kupokea fedha ya kupitia njia ya utalii. Na nikiweza kusema zaidi na wacha ni mwache waziri ambaye ameongea zaidi, hebu tusikie.
Drought situation in Taita Taveta, Kwale, Garissa and Tana River improved slightly due to the light showers received during the last week of December. However, Baringo and West Pokot counties have slid from normal to alert drought phase. The drought early warning system has also indicated that the vegetation condition has deteriorated in some of the counties, especially Marsabit, Wajir, and Isiolo counties, which have currently recorded extreme vegetation deficit. Satellite monitoring also shows severe vegetation deficit in Mandera, Samburu, and Kwale counties.
Between September last year and up to date, the government has spent about 1.4 billion in terms of on-site slaughter, where farmers sell the animals to the government through KMC. Animals are slaughtered, given to the farmers, as well as the money. There's also the commercial offtake where the Kenya Meat Commission buy the livestock from the farmers, and it is processed, repackaged, and given back to the community, mostly schools, in the form of corned beef.
Basi Nuru, ni hayo umeweza kuyasikia kutoka kwa waziri. Na jambo lingine ambalo pia ningependa kusema ambalo limekuwa jambo la utata haswa katika kaunti ya Kajiado, ambayo ni kaunti ambayo imeathirika zaidi na baa hili la njaa. Wakulima wanasema kuwa ng'ombe zao ambazo zimeathirika zaidi waliweza kupata nyasi ijulikanayo kwa kimombo kama hay, lakini wanasema kuwa nyasi hiyo imeweza kuathiri mifugo yao na kuweza kusababisha hata vifo zaidi ya mifugo hiyo. Basi mtazamaji, tunaendelea kufuatia taarifa hii na tutakupasha mengi katika taarifa zijazo. Kwako Nuru.